Walipoambiwa wana wa Israeli, uskunu hadhihi alqarya, ingieni kwenye nchi hii muishi humo, wakulu minha haithu shi'tum, nchi ina baraka, kuleni humo mpendavyo. Wakulu hitatun, mkeshaingia kwenye mji huo semeni maneno ya kuomba msamaha. Wadkhulu albaba sujada, na ingieni kwenye milango ya mji huo kwa unyenyekevu. Kipaumbele iwe ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khati'atikum, nitakusameheni makosa yenu. Sanazidul muhsinin, na nitawazidishia watakaokuwa na ihsani. Fabaddala alladhina zalamu minhum, mara hii waliingia kwenye mji huo, lakini walibadilisha wale waliodhulumu miongoni mwao, qaulan, walibadilisha maneno yale walioambiwa waseme sio walioyasema. Waliodhulumu nafsi zao walibadilisha maneno, ghaira alladhi qila lahum, walisema maneno sio yale walioambiwa waseme. Fa arsalna alaihim rijzan minas samai, tukawateremshia adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yazlimun, kwa sababu ya dhulma walioifanya. Wamedhulumu nafsi zao, wamefanya tena makosa makubwa. Wa idh qila lahum, tulisoma jana aya hiyo, walipoambiwa udkhulu hadhihi alqarya, uskunu hadhihi alqarya, ishini nchi hii, wakulu minha haithu shi'tum, na kwenye nchi hiyo kuleni mpendavyo, yani mna vyakula vya kutosha humo, maji ya kutosha, maisha mazuri, ila tu wakulu hitatun, semeni maneno ya kuomba radhi, maneno ya kuomba msamaha. Mwambieni Mola wenu, ya Allah, huta anna khatayana, ewe Allah tufutie makosa yetu. Wadkhulul baba sujada, ingieni kwenye milango ya mji huo kwa unyenyekevu. Naghfir lakum khati'atikum, tutakusameheni makosa yenu. Sanazidul muhsinin, na tutawazidishia waliokuwa ni wema, waliofikia kwa imani yao kiwango cha ihsani. Basi walipoingia humo, fabaddala alladhina zalamu minhum, wale walio wabaya kati yao wenye kudhulumu nafsi zao walibadilisha qaulan, maneno, maana yake sio wote. Fabaddala alladhina zalamu minhum qaulan ghaira alladhi qila lahum, waliodhulumu miongoni mwao walibadilisha maneno, wakasema maneno sio yale walioambiwa ya kuomba radhi au msamaha. Maanahu, maana yake, ghayyara dhalimuna minhum, walibadilisha madhalimu miongoni mwao, amra Allahi, walilibadilisha lile agizo la Allah, amri ya Allah. Biqaulihim kalaman, walibadilisha kwa kutamka maneno, la yabqa haithu qalu la yaliqu. Biqaulihim kalaman la yaliqu, walisema maneno yasiyofaa, hayafanani na lengo la kile walichoambiwa. Haithu qalu, walisema wana Waisraeli hawa, badala hitatun, badala ya neno hitatun, wameambiwa waqulu hitatun, semeni hita. Na hita maana yake Imefupishwa maneno kwamba qulu hutta anna khatayana, semeni maneno ya kuomba msamehewe. Sasa badala ya hitatun wao wakasema hintatun, hintatun, hintatun. Fi sha'iratin, hinta maana yake ni msosi, chakula kinachotokana na ngano. Ngano yani wameambiwa watake msamaha wa Allah, wao wanasema bwana tupe msosi, chakula ndo muhimu, sio msamaha wako wala nini. Wa badala an yadkhulu sajidin, na badala ya kuingia kwa unyenyekevu wakiwa wamesujudi, khushu'an lillahi, kwa kuonyesha khushu'i, unyenyekevu kwa Allah, badala ya kuingia vile walivyoambiwa, dakhaluha yazhifuna ala asnahihim, wameingia kwa kukokona. Kuna vitendo vya ishara ya kwamba mtu anayetoa heshima au anayenyenyekea. Kama kaingia mkubwa, mlikuwa mmekaa mnasimama, na akishaingia mnainama. Baadhi ya mila hufanya hivyo. Sasa wao wamekataa kujidhalilisha kwa Allah. Kama waliambiwa waingie kwenye milango ya mji huo sajidin, kwa kuonyesha khushui, unyenyekevu, dakhaluha, waliingia milango ya mji huo yazhifuna ala astahihim, walikuwa wanakokona kwa makalio yao. Kama wanaenda mbele kwa unyenyekevu, wakaingia kinyumenyume na wanakokona. Wamefanya hivyo sukhriyatan, kwa dharau tu, kama wanamfahamu yule wanayebishana naye vile, au wamemfanya kama mtani wao hivi. Walifanya hivyo sukhriyatan, kwa dharau tu, wastihzaan, na kufanya kejeli, biamri llahi, kuzifanyia dharau na kejeli amri za Allah. Walipofanya dharau yao, Allah na yeye akachukua hatua. Anasema fa arsalna alaihim rijzan minas samai, tulioteremshia adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yadhlimun, kwa sababu ya dhulma yao walioifanya. Kosa walilolifanya liliwagharimu, wakaletewa adhabu. Fa arsalna alaihim adhaban minas samai, tuliwateremshia adhabu kutoka mbinguni, bisababi dhulmihim wa udwanihim, kwa sababu ya dhulma yao na uadui wao, almustamir, uliokuwa endelevu. Yani hawa watu wabishi, hawakomi, jeuri, kila siku wanazua vituko vipya. Kwa sababu bisababi dhulmihim wa udwanihim almustamiri sabiqan wa lahiqa, waliadhibiwa kwa sababu ya dhulma yao ya mara kwa mara na uadui wao wanaofanya kwa kujirejea wa huko nyuma na huu wa mwisho waliokuja kuufanya. Sabiqan, yaliorodheshwa makosa yao yaliyotangulia nyuma, yale ambayo wakikosea wanaambiwa basi mmesamehewa, wakikosea wamesamehewa. Makosa yao ya nyuma na ya mwisho yakajumuishwa pamoja, ikawa ni sababu hawa watu wanahitaji adabu, wakaadhibiwa. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi katika tafsiri ya aya hii, almuradu biladhabi, makusudio ya hiyo adhabu walioteremshiwa, at-taunu, waliteremshiwa maradhi ya tauni, magonjwa ya maambukizo, wakafa kwa wingi. Ruya, imesimuliwa hadithi, annahu mata minhum fi sa'atin wahidatin 24,000, walipoteremshiwa adhabu hiyo Ndani ya saa moja walikuwa wanakufa watu 24,000. Saa moja watu 24,000 wamekufa. Sasa hayo maziko sijui yatafanywa kwa utaratibu gani, lakini wamekufa kwa wingi kwa adhabu ya Allah. Aya inayofuata anasema Allah, was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr. Siyaki ya aya inazungumzia vitimbi vya wana wa Israeli, Mayahudi. Na aya hizi zilishuka haswa kusemeza wale Mayahudi waliokuwa wanaishi na Mtume Madina zama hizi, lakini wanakumbushwa matukio yaliyotendeka na watu wa zama za Musa, wakahusishwa nayo kwa sababu wameenzi mila za wale waovu, hawakuenzi mila za waliokuwa wema. Na ndio maana utakuta kauli Allah huwa anasema, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, nyinyi mliua mtu. Wanaambiwa Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina na Mtume, nyinyi muliua mtu wakati tukio limetendeka wakati wa Musa alayhi salam, kwa sababu yale waliokuwa nayo wale vituko vyao wamevirithi na hawa wanaviendeleza mpaka leo. Wamepelekewa mtume hawakumjali, wamepelekewa kitabu hawakukifuata, wameamrishwa mema wakayakataa, wamekatazwa maovu ndio wanayoyapenda. Kwa hiyo na hawa wako vile vile kama wale wa zamani. Ndio maana ya kuhusishwa matokeo ya kale na watu waliopo sasa hivi, ni kwa sababu ya kuyaenzi yale ambayo yalikataliwa wakati huo, wao wanayo. Kwa hiyo wao na wale wanaunganishwa pamoja. Hata siku ya Kiyama Allah alivyosema, yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku ya Kiyama watu watapangwa kwenye vikundi vinavyofanana. Kwa hiyo wewe mwenye mambo yako leo, siku ya Kiyama kuna wenzako waliishi na mambo hayo zamani, unaungana nao, wewe na wale mnafanana. Kwa hiyo kama wewe mwizi, watu walishaiba zamani huko, wakikusanya wezi mahala pamoja, na wewe umo. Wezi wote wawekeni kule, unakwenda umo. Wazinifu wote wakusanyeni mahala pamoja, waliofanya hilo jambo zamani, na wewe wa sasa utakuwa uko pamoja nao. Kwa hiyo na hapa ndo Allah akasema, akamwambia mtume wake aseme na hao Mayahudi waliopo leo, wasalhum, hebu waulize hawa Mayahudi wana wa Israeli, anil qaryati allati kanat hadirat albahr. Wao si wanasema wanakiamini kitabu chao cha Taurati na wanamkubali mtume aliyepewa kitabu hicho Musa. Sasa kwenye Taurati zimo habari nyingi ambazo wao wanazikataa, wanazisoma lakini halafu hawazipendi. Kwa maana hiyo, kuna baadhi ya mambo wanayajua kwenye Taurati yamo, wanayapitia, wanayakuta. Wasalhum, ewe Muhammad, waulize Mayahudi, anil qaryati allati kanat hadirat albahr, kuhusiana na kijiji kimoja kilichokuwa kiko katika kando kando ya bahari, na watu walio katika kando ya bahari, pamoja na asbabu nyingi za kupatia maisha, hawakosi kuwa wavuvi, wanaitumia bahari. Wasal ya Muhammadun alyahuda, ewe Muhammad waulize Mayahudi, an akhbari aslafihim, Mtume awaulize Mayahudi wanaoishi pamoja na yeye zama zake, habari za wale Mayahudi wa zamani waliotangulia. Wa an amri alqaryati allati, pia awaulize kuhusu kesi ya kijiji ambacho kanat biqurbi albahri, kilikuwa kiko fukweni, kando ya bahari, kijiji kilicho jirani na bahari. Wa ala shatiihi, Iko kwenye sehemu ya ukingo wa bahari, ufukweni. Waulize Mayahudi madha halla bihim, watu wa kijiji hicho ambayo hadithi yake ni maarufu, walifikwa na balaa gani, adhabu gani iliwastahikia? Lamma asau amra Allahi, pale walipoiasi amri ya Allah. Waliagizwa jambo halafu hawakukubali kutekeleza agizo, walifanywa nini? Wastadu yauma sabti, walivua samaki siku ya Jumamosi, siku ambayo waliambiwa marufuku kufanya kazi yoyote. Hii tumieni siku hii kwa kumwadhimisha Allah kwa ibada tu. Kama kwa mfano sisi tuambiwe Ijumaa msifanye kazi, lakini si hatujaambiwa hivyo, si tumeruhusiwa, tumeambiwa fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ikimaliza sala nendeni kwenye asbabu zenu za kutafuta maisha, mtafute fadhila za Allah. Wao walikatazwa siku hiyo iwe ni siku ya ibada tu, wasifanye kazi, wakadharau agizo. Nini kiliwafika? Kipo kilichowafika. Mayahudi wanakifahamu kwenye kitabu chao wanachokiamini, taarifa hizi zimo. Sasa Mtume kaambiwa waulize Mayahudi kuhusiana na watu waliodharau amri ya kutokufanya kazi siku ya Jumamosi, walipatwa na nini? Alam yamsakhumullahu qiradatan wa khanazira, Allah si aliwageuza badala ya kuwa binadamu akawageuza kima na nguruwe. Lakini usije ukasema kumbe chanzo cha hawa kima na nguruwe ni Wayahudi. Wale walipewa adhabu wakatolewa kwenye sura ya binadamu wakavikwa sura za wanyama, na walikaa hivyo kwa muda wa siku tatu tu, alafu wakafa wote. Kabla ya wao kima walikuwepo na nguruwe walikuwepo. Kwani sasa hivi si wako watu wanageuka mbwa usiku? Ina maana mbwa ndo wameanza na hawa? Elimu yao tu wenyewe. Mchana binadamu, tena mtu mtanashati kabisa, mkarimu, fasaha wa kusema, lakini usiku anageuka mbwa au komba akaudhi watu mitaani. Kumbe mtu, lakini kiasili si mbwa yule, mtu. Kwa hiyo Allah aliwapa adabu hiyo, wakavuliwa sura ya ubinadamu, wakawa kima, wengine wakawa nguruwe kwa muda wa siku tatu, halafu wakaangamizwa, wakafa. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, wa hadhihi alqarya, kijiji chenyewe, kijiji hicho, hiya Aila, kinaitwa Aila. Wa hiya ala shati bahri alqulzum, kiko kwenye ufukwe wa bahari inaitwa Qulzum, kijiji chenyewe hapo hapo Middle East. Idh yaduna fi sabti, waulize wana wa Israeli, watu wa kijiji hicho walifanywa nini? Idh yaduna fi sabti, walipoivunjia heshima siku ya Jumamosi ambayo waliambiwa waiheshimu, waiadhimishe kwa ibada na hawatakiwi kufanya kazi yoyote, wasifanye kazi siku hiyo. Ni swala, kusoma sana kitabu cha Allah, adhkari na vitu vingine, kutembelea ndugu na jamaa, kuangalia wagonjwa, yale mambo ya kheri ya kheri siku hiyo wayafanya angalau once a week, wajitume katika upande wa kufanya mambo ya fadhila, fadhail al-a'mal. Watu wa kijiji hicho walifanywa nini walipoivunjia heshima siku ya Jumamosi? Yatajawazuna hadda Allahi fihi, walikiuka mpaka wa Allah kwenye siku hiyo. Wa huwa, na mpaka wenyewe waliowekewa, istiyaduhum yauma sabti, walikuwa wanavua samaki siku ya Jumamosi. Hii aya tuizingatie kwa makini, ina mafunzo mengi.
lakini angalau mawili makubwa tunaweza tukayapata. La kwanza ni kwamba Allah huleta maagizo yake, iwe la kuamrisha au kukataza jambo. Akiamrisha jambo, anataka aone walioamrishwa wanatekeleza hiyo amri. Akikataza jambo, anataka aone alilolikataza linakatazika kweli kwenye tabia za watu. Kama kaamrisha jambo mkalitelekeza lile jambo, hamkutekeleza, mmekosea, mmeasi. Kama kakataza jambo nyinyi mkalipenda mkaendelea kulifanya, mmekosea, mmeasi. Na kama mmeasi, mnastahiki adhabu. Funzo moja hilo. Funzo la pili, mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni migumu. Ingawaje mitihani yetu sisi binadamu, unaweza kuwa umesomeshwa masomo, topiki zote ulikuwepo darasani, umeandika, halafu uliulizwa maswala, umefanya revision. Siku ya mtihani unaulizwa maswali kwenye masomo ambayo ushayasoma. Unaambiwa leo ni siku ya mtihani, muda utakaofanya mtihani wako ni saa 1:30. Karatasi ya masuala ina masuala 10. Ukiyajibu yote vizuri, ambayo mengine yana A, B, C, D, ukiyajibu yote masuala 10 vizuri unapata 100%, 100 marks. Ili usifiwe umeufaulu mtihani lazima upate 75, yani pass marks ni 75%. Chini ya hapo ina maana hukufaulu. Mitihani ya dunia iko kama hivyo, lakini mitihani ya Allah anakupa swali, anakuambia na jawabu lake. Unaona bwana, muda hakupi Allah, muda hakupi kwamba mtihani huu utaufanya kwa siku fulani au kwa saa fulani. Muda wako ni umri wako unaoishi, na hakuna mtu anajua katika umri wa kuishi kwake hapa anakaa siku ngapi. Wakati wote inakuwa wewe ushamaliza mtihani wako, na kutoka kwenye chumba cha mtihani ni kifo, mauti yakikuchukua. Sasa tunatakiwa tuwe na tahadhari ya hilo. Nimekukataza jambo fulani usifanye, unajua hili jambo limekatazwa nisifanye, lakini bwana, mazoea yako yanakusema kwani kuna ina ubaya gani? Mbona watu wengi wanafanya na haijawa neno, na wewe unaingia mwanjani unafanya, kisa watu wengi wanafanya, na wewe ni miongoni mwa hao wengi. Ndio ile ile ukijifananisha na watu, na wewe ni miongoni mwao. Na kama Allah kakupa mtihani wa jambo, iwe kakuamrisha au kakukataza. Kama kakuamrisha jambo, mambo yaliyoamrishwa mara nyingi huwa yana uzito kwenye nafsi ya mtu. Unatakiwa ujibidiishe huo uzito uondoshe, ufanye. Ukiuendekeza uzito ulionao kwenye kwenda kufanya mambo mema, ndo umefeli mtihani, umeshindwa kujibu maswali. Kama umekatazwa jambo fulani usifanye, mambo yaliyokatazwa yana mvuto kweli kweli kwenye nafsi ya mtu, yani yanapendeza, we mwenyewe unashawishika ufanye yaliyokatazwa. Sasa ukiendekeza nafsi yako ukafanya kwa sababu roho inapenda, umefeli mtihani wako. Kwa inawezekana kuna jambo limeamrishwa, wewe nafsi yako ikawa ni ngumu kukubali jambo hilo, na kwa sababu unaliona gumu ukaliacha. Na inawezekana kuna jambo umekatazwa, roho yako yote ikawa iko huko, unalipenda, unalitamani, ukasema nitajidhulumu kama sikufanya hili jambo, nateseka moyoni mwangu jinsi nafsi inavyolitamani. Unafanya, lakini ndio umefeli. Ndio mafunzo tunayoyapata kwenye hii aya. Waulize Wayahudi kuhusiana na kijiji kilichokuwa kando ya bahari, idh yaaduna fi sabti, walipofanya jeuri ya kuivunjia heshima Jumamosi. Walikatazwa jambo wakalifanya. Mazingira ya kosa yalikuwa hivi: Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, ilikuwa hivi, idh ta'tihim hitanuhum, watu wa kijiji hicho walikuwa wanajiwa na samaki wao, samaki wa bahari ile wanakuja yauma sabtihim, ile siku yao ya Jumamosi waliokatazwa, samaki wanakuja shur'an, yani kwa mzo wengi, yani wanarukaruka wanacheza cheza mpaka wanakushawishi pale, sikosi 10 nikiweka mtego. Umekatazwa, alafu lile ulokatazwa linakuja lenyewe linajidodesha kwako. Hakusema tumeambiwa wala takrabu zina, lakini demu kaja mwenyewe bwana, mimi nitamwachaje? Unaona, kaja mwenyewe, yeye mwenyewe kanimaindi. Kosa linabaki kwa kosa pale pale, hata kama kaja mwenyewe. Katazo ni kwa wote, usikaribie zina. Wewe unasema kaja mwenyewe, yeye ndo kaanza. Sasa kaanza na wewe ukamkubalia ukamaliza. Hawa wamekatazwa kufanya kazi siku ya Jumamosi, na kazi yao kubwa ni uvuvi. Sasa siku waliokatazwa kuvua, samaki ndo wanakuja kwa wingi mpaka ufukweni wanacheza shur'an, kwa mzo. Hina kanat alhitanu, pale walipokuwa hawa samaki, hitan manake alasmak, samaki hao, taatihim yauma sabti, wanawajia juu siku ya Jumamosi. Waqad hurrima alaihim as-saidu fihi, wakati siku hiyo ambayo samaki wanakuja wengi, wao wameharamishiwa kuvua siku hiyo ya Jumamosi, siku ambayo ni haramu kuvua, samaki wanakuwa wengi nje nje wanaonekana. Kathiratun dhahiratun, ni samaki wengi tena wako waziwazi wanaonekana. Ala wajhi alma, wanakuja juu ya uso wa maji. Tunasema na nipige mmoja, ndo ushavua hiyo, ushawinda samaki. Wa yauma la yasbitun, na siku nyingine za wiki zisizokuwa Jumamosi, la taatihim, samaki hawaji, yani kau. Ile siku ambayo ni haramu kuvua, kama samaki wanajua leo tuko salama, leo tukacheze kidogo, wanakuja kwa wingi. Wa yauma la yasbitun, siku isokuwa ya Jumamosi, kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa, la taatihim, samaki hawaji, wanajificha mbali kweli kweli, hata ukiwafuata unarudi kau. Ndio mitihani ya Allah hiyo. Wa yauma la yasbitun la taatihim, yani wa fi ghairi yaumi sabti, siku nyingine isiyokuwa ya Jumamosi, wa hiya sairul ayami, ni siku nyingine za wiki. La taatihim, hawaji samaki, bal taghibu anhum, lakini huwa wanajificha kabisa, hawaonekani samaki siku zote za wiki, isipokuwa Jumamosi ambayo wanajisikia wako salama, wako huru, ndo wanakuja nje nje. Watakhtafi, wanajificha, wanapotea. Taghibu watakhtafi, wanapotea na wanakuwa hawaonekani kabisa siku nyingine za wiki. Alafu Allah anamalizia aya kwa kusema kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, kama hivi ndivyo tunavyowajaribu watu, tunavyowafanyia mtihani watu kwa sababu ya kuasi kwao. Sitaki ufanye jambo fulani, alafu possibility ya kufanyika lile jambo zinakuwa ziko nje nje, juu juu. Fanya jambo fulani, halafu possibility ya kufanya hilo jambo kwako inakuwa ni ngumu, unaliona zito. Anatafutwa kati ya watahiniwa ni nani mkweli atathubutu kufanya yanayotakiwa na nani ataendekeza matamanio ya nafsi yake, avunje sharia, afanye makosa.
Tunawatahini hivyo watu kwa sababu ya makosa yao wenyewe. Kadhalika nabluhum, kama hivi ndivyo tunavyowatahini watu, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya kule kuasi kwao. Kuna watu huwa wanaambiwa kuna interview, idara fulani inahitaji wafanyakazi, wanaotaka kuomba wawe na vigezo 1, 2, 3, 4, 5. Vigezo mtu anavyo, ana digirii, ana uzoefu pengine wa mwaka mmoja, elimu ya hilo jambo linalotakiwa kufanyiwa kazi pale anayo. Alafu pamoja na hayo anaambiwa waombaji wako wengi, lakini tutafanya usaili, tutafanya interview, na interview ziko za aina nyingi. Kwa hiyo wale wanaofanyiwa interview, interview sio ile ya kujibu maswali kwa maandishi tu, hata physical appearance yako inakuwa ni interview. Hata jinsi utakavyokuja pale pahala husika na jinsi utakavyojitokeza, tabia zako pia zinaingia kwenye interview. Wengine huweka sehemu ya interview omba omba huko, omba omba feki, na pengine ni mtu na hadhi yake na cheo chake, akajifanya kipofu, saidia maskini, saidia maskini. Zile senti alizogaiwa zimo kwenye kibakuli kaziweka. Anakuja mtu kufanya interview, anasema mshiko si ndo huu hapa, anamuibia yule. Wako watu na vitu vyao wanamuangalia tu, kamuibia omba omba, alafu anakuja kuomba kazi. Sasa na Allah ndo anafanya mitihani kama hiyo, na watu hujifunza kwa kupitia hizi aya. Yote wanaoyafanyia kazi ni kwa kupitia hizi aya. Usifanye jambo fulani, alafu possibility ya kufanyika lile jambo zinakuwa ziko nje. Fanya jambo fulani, alafu wewe ukaona ni gumu mno kulifanya, kumbe ndo unatakiwa ujipinde mpaka uweze kulifanya, na lile lisilotakiwa ujipinde mpaka umudu kuacha, wewe ndo unakuwa umepasa. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, yani mithlu dhalika albala, mitihani mfano kama huu alajib, ambayo inavutia, mitihani mizuri, mitihani yenye mvuto. Nakhtabiruhum, ndio tunayoitumia kuwafanyia watu. Wanamtahinuhum, tunawafanyia mtihani, biidhari samak lahum, kwa kuwadhihirishia kitu wanachokipenda, lakini wamekatazwa, kinakuja karibu. Tunawadhihirishia samaki kwa watu wa kijiji hicho, siku waliokatazwa wanakuja kwa wingi. Ala wajhi almai, wanakuja wanaonekana, wanacheza juu ya uso wa maji. Fil yaumi almuharrami, kwenye ile siku ambayo wameharamishwa kuvua. Fil yaumi almuharrami alaihim saiduhu, samaki wanakuwa wengi kwenye siku ambayo wao wameharamishwa kuvua siku hiyo. Ndio mitihani ya Allah. Wa ikhfaiha, na upande wa pili wa mtihani wao, samaki wale wanakuwa wanapotea. Ikhfauha anhum, wanapotea samaki wale. Fil yaumil halali, kwenye siku ambayo ni halali kuvua. Ni mtihani mgumu utauona. Kumbe ndo wanatafutwa watakaokuwa werevu wa kufaulu mtihani huu. Bisababi fisqihim wa intihakihim hurumatillahi, wamepewa mtihani huu mgumu kwa sababu ya ule uasi wao wa mara kwa mara unaojirudia na kule kuwa na tabia ya kuvunja vunja sheria za Allah mara kwa mara, wakapewa mtihani huo. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, ruya, imesimuliwa hadithi, annaha kanat fi zamani Daud alayhi salam, wana Waisraeli hawa waliopewa mtihani huu walikuwa katika zama za Mtume Daud alayhi salam, ni baada ya Mtume Musa kuondoka. Zama za Nabii Daud ndo ulitokea mtihani huo.
kwenye kijiji kimojawapo katika dola yake Nabii Daudi, mfalme Daudi. Wa inna iblisa, na hakika Ibilisi, auha ilaihim faqala, Ibilisi aliwapelekea wahai wake naye watu wa kijiji hicho, akawaambia innama nuhitum an akhdhiha yawma sabti, msijidhulumu, msipoteze fursa. Nyinyi mlichokatazwa ni kushika hawa samaki siku ya Jumamosi, ndio mlichokatazwa. Jumamosi msivue. Kwa hivyo basi, kama kosa ni kuvua tu siku ya Jumamosi, ina maana sisi siku ya Ijumaa tuweke mitego, uzio, madema, nini nini nini, alafu tunastarehe Jumamosi. Jumapili mapema tu tunaenda kwenye mitego, wameshajaa samaki. Ibilisi ndo alivyowaambia, ikawafundisha rai, na nyinyi mjiongeze. Si mmekatazwa kuvua Jumamosi? Jumamosi yacheni, msivue. Lakini Jumamosi si ndo samaki wanakuja wengi? Msiwakamate Jumamosi, tegeni mitego yenu, ili hii Jumamosi hii ambayo ni haramu wanabaki kwenye mitego mle. Jumapili ambayo ni siku halali mnawakamata tu hawa. Ibilisi akawafundisha ujanja. Na jambo lolote lile ambalo ni mtihani, Ibilisi hakwambii uliendee moja kwa moja, na yeye huwa ana tabia za kudrag, anakuvuta kidogo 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 kidogo. Kama kosa ni kuvua Jumamosi, Jumamosi hiyo hiyo unaweza ukaweka mtego, hujavua. Kwa hiyo ukawa Jumamosi umefanya kazi ya kuweka mitego, siku ambayo samaki wanakuja wengi, kwa sababu maji yakijaa wanakuja mpaka juu. Ukiweka mitego yako maeneo ya huko, yakijaa maji wanakuja juu, ile mitego iko chini. Maji yakitoka wanabaki kwenye vikwazo vya mitego ile, hawawezi kutoka tena. Na kama utahisi maji yakijaa tena mara ya pili watatoka, basi utasema la, nikawahi kuwadhibiti mapema, manake maji yakijaa tena watapindukia juu ya mtego watoke. Taratibu unaanza kuvunja taratibu na sheria. Kwa hiyo Ibilisi aliwapa njia hiyo, akaambia mlichokatazwa ni kuvua Jumamosi. Innama nuhitum an akhdhiha yawma sabti, mlichokatazwa nyinyi ni kuchukua samaki siku ya Jumamosi. Fatakhadhu alhiyadha fakanu yasuquna alhitana ilaiha, wakatengeneza mitego na wakawa wanawachunga wale samaki wende kwenye maeneo yenye mitego yao. Hawavui, lakini wanafanya juhudi kubwa kuwachunga chunga samaki, kuwapitia kwa huko, wawakimbie waje kwenye maeneo ya mitego yao. Yauma aljumua, siku ya Ijumaa wanafanya hivyo. Ikija Jumamosi wanabaki wamenasa kwenye mitego, wanaiacha Jumamosi. Fatabqa fiha, samaki wanabaki kwenye ile mitego siku ya Jumamosi. Fala yumkinuha alkhuruj, wanakuwa hawawezi tena kwa siku ile kutoka minha, kwenye ile mitego waliowekewa. Liqillati almai, kwa sababu ya uchache wa maji. Wa mitego maarufu ya watu wa pwani, uzio wanaita. Maji yakijaa yanakuja mpaka juu, samaki wanakuja kufatafata chakula na wao kwa vidudududu vidogo vidogo vya huko juu. Maji yakitoka yanatoka taratibu, ule uzio unaanza kuchomoza juu. Wakitaka kurudi wanakuta kuna kizuizi, wanabaki pale. Maji yakishatoka kwenye uzio wanaenda zao kwenye uzio wao, wanakamata samaki waliomo. Kwa hiyo na wao walifanya mbinu kama hizo baada ya kufundishwa, kupewa wahai na Ibilisi. Wanaweka mitego, wanawadhibiti samaki wale waliokuja kucheza cheza siku ya Jumamosi. Fayakhudhunaha yauma al-ahadi, wanakuja kuwachukua samaki wao siku ya Jumapili.
Wayahtaluna fi saidiha, na walikuwa wanafanya ujanja wa hali ya juu, hila nyingi katika kuwavua samaki wale, jambo ambalo juhudi waliofanya ni kuvunja sheria, kwa sababu waliambiwa wasifanye kazi yoyote. Kazi walioifanya ilikuwa inaingilia mpaka Ijumaa yenyewe, Jumamosi yenyewe,